Yes yo, ebana, leo kupitia backstage, moja kati ya vitu ambavyo vimetushtua ni moja kati ya marapa wanaofanya vizuri sana kwenye muziki wa hip hop na vitu kama hizo hapo kutoka Green City, Yemen. Bana, leo niko na Huzzy, tukaona sio kesi kuweza kumkalisha kupitia backstage ya maxDs TV, na this time around bana, niko na Huzzy, tunaenda kupiga naye story chache tu. Oya, inakuaje?
Da, fresh kabisa mzee.
OG, marapa huwa tunasalimiana kwa mistari.
Good kabisa.
Here we go now.
Unyamwezi kawaida mtaani kwao shida, hawezi kujaribu kwa sababu mi barida mida yote najaza, wasije mida mida, maana mida yangu ya nyasi hawezi kuwa hida. Is no fake, hii ni OG, usitake kuniletea au kina calligraphy hawezi kuingia kwenye mitaa yangu, mi ni Mnyamwezi, vitu sivikosei. Ukisema useme vipi au buda hakupotei, ukisema interview kali zote hazipotei, mitaa yote wanasema mkali ya oa.
Ni chuma.
Sana man.
Yeah man, sijui unanielewa na kuelewa pia. E bana, niko na Huzzy, moja kati ya vitu ambavyo ameweza kuvitag pale kupitia IG yake, anadai kwamba yeye ni miongoni ama yeye ni rapa mkali kuliko marapa wote ambao unawajua wewe kutoka kusini. Ladies and gentlemen, unataka kujua issue iko vipi? Huyu hapa Huzzy anaenda kufunguka kwa mara ya kwanza kabisa kupitia maxDs TV. Bana, unafikiri ni kwa sababu gani umeweza kutag pale IG kupitia IG yako kudai kwamba wewe ndiye rapa mkali kutoka nyanda za juu kusini?
Nafanya mziki wa kisasa. Sifanyi mziki kama wanaofanya marapa wengine, kina Selementari, kina wasanii wengi wa Mbeya ambao wanafanya hip hop, hawafanyi kama ninavyofanya mimi. Mimi nafanya international, sifanyi tu kama wanavyofanya wao.
Utofauti wako na marapa wengine unafikiri uko wapi?
Hata ukisikiza ngoma zangu flows na swag, huwezi ukafananisha yani mziki ambao mimi nafanya na mziki ambao wanafanya wenyewe, kwa ni vitu viwili tofauti mzee. Yeah, nahisi ukitaka kutofautisha hilo, usikize ngoma zangu, tofautisha na marapa wengine wote Mbeya.
Unafikiri kwa wewe kudai kwamba wewe ndiye rapa mkali kutoka nyanda za juu kusini, hauvutiwi na rapa mwingine yoyote? Sasa wewe umejikubali, umejiweka pale kwenye top ya namba moja, ni yupi ambao ni wapi ambao wawili unaweza kuwaweka nyuma yako?
Mbeya sijaona bado, sijaona yani rapa ambaye anafanya international Mbeya, sijaona
Umemtaja Selementali, na kuna rapa mwingine ambao unaona anafanya muziki fan
bado. Bado sijaona yani, sijaona changamoto kwangu mimi kwa mkoa wa Mbeya kwa mziki ninaofanya. Yeah, sijaona bado.
international? Hiyo ambayo tunaizungumzia ni ipi ambayo leo Huzzy anatuambia kupitia backstage? Ni international ipi mzee wangu ambayo tunaizungumzia hapa kwa rapa Huzzy kwenye muziki wake ambao anaofanya?
International sio paka lugha. International ni flow unazozitengeneza, swag, afu na pia melody ambayo unaitumia kwenye rap yako. Kwa ukiangalia marapa wengi wa Mbeya wanafanya kitu cha aina moja. Mimi niko tofauti. Mimi huwezi kunifananisha na rapper yoyote Mbeya ambaye anafanya trap, hip hop, hata anayeimba. Mimi nikiimba nakaa, nikichana nakaa. Kwa hiyo huwezi kunifananisha mimi na marapa wa Mbeya.
Unawaambia nini mashabiki wako ambao wanakutazama sasa hivi kupitia maxDs TV?
Wasapoti mziki ambao tunaofanya kwa sababu kuna ngoma ambazo tuliziachia za kundi na ngoma zangu peke yangu mimi kama mimi. Unajua tunapotaka kuonyesha hatuongei sana, tunafanya vitu ili wenyewe waamini kwenye kile ambacho tunakifanya. Ndio. Kwa unapoongelea Huzzy, Mnyamwezi, na kweli ninavyofanya mimi ni vya Kinyamwezi, afu hata mziki ninaofanya mimi ukiusikiliza una enjoy. Mimi naweza nikasema ni pekee kati ya wasanii ambao wako Mbeya ambao ukiingia kwenye akaunti yangu ya YouTube una enjoy ngoma ya kwanza mpaka ya nne. Mimi na ngoma 4 YouTube account. Yeah.
Kwa nini umekuwa na ngoma chache? Labda tujue historia yako ya nyuma kidogo, muziki wako umeanza lini?
Kabla ya kuanza mziki nilikuwa nimefocus kwenye mambo ya madini, nilikuwa nafanya kazi za madini. Kwa hiyo nilipokuja watu walipokuja maana sikujua mimi kama nina kipaji, watu wangu wa karibu ndo walikuwa wananiambia kwamba mimi na kipaji. Yeah, niongeze nguvu kwenye kipaji, ndo nilipoingia moja kwa moja nikaamua sasa kufanya mziki.
Okay, na YouTube wanakupataje mashabiki wako ambao wanakutazama sasa hivi?
YouTube natumia jina la Huzzy, H U Z Z Y C Y G.
Na IG?
Yeah, yote natumia hiyo hiyo jina moja, Huzzy CYG.
Bana sawa, sisi tumemalizana na mshikaji ambaye anadai kwamba yeye ndiye rapa mkali kutoka nyanda za juu kusini kwenye mziki wa hip hop, lakini pia kwenye mziki wa trap. Maoni yako ni yapi? Dondosha comment yako hapo kupitia maxDs TV. Asante sana kwa Max D Car Dealers. Bana, hawa ni wauzaji wa magari used pamoja na magari mapya. Unahitaji kusukuma ndinga yako before 2023 haijaisha, ni time yako nzuri kabisa kuweza kuwa check Max D's Car Dealers na vitu kama hizo hapo, uweze kupush gari yako kali. Lakini pia kuna warembo wengi sana wakina dada ambao wako Dar es Salaam this time around. Unaweza ukaenda pale Jmax Executive Salon ukaenda ukasuka then ukapendeza kinoma noma. Asante pia kwa Max D Studios. Ukitaka picha yako kali ya birthday, harusi na sehemu nyingine na picha ambayo unataka itumike sehemu nyingine yoyote ile, unaweza kuja Max D Studio ukapiga picha yako kali, afu ikawa ni mzuka kinoma noma. Mimi naitwa Bright DSM, behind the camera anaitwa Picha. Bye bye.